Wa huwa alladhi, na yeye ni Allah ambaye khalaqa samawati, ameziumba mbingu saba, wal arda, ameziumba ardhi saba, fi sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa siku sita. Na makadirio haya kuwa ni ya Mwenyezi Mungu, maana yake mbingu na ardhi ameziumba katika muda wa siku sita. Kwa nini tunasema panakadiriwa? Kwa sababu wakati panaumbwa mbingu na ardhi hapakuwapo jua na mwezi. Kwa maana hiyo, kupitia jua na mwezi ndiyo tunaweza kupata masaa na mchana na usiku. Kwa hivyo hivyo vitu havikuwepo, ndiyo Mwenyezi Mungu anatufahamisha. Wa huwa, na yeye Allah kwa uwezo wake, khalaqa samawati, ameziumba mbingu, wal ardha, akaziumba na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Siku sita zenyewe za kukadiriwa. Ameviumba vitu hivi katika muda wa siku sita. Ai khalaqaha fi miqdari sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa ni siku sita. Min ayami dunia, katika hizi siku za duniani. Wafihi, na katika maelezo ya hii aya, alhathu, Mungu anatuhimiza Waislamu. Alhathu, Mungu anahimiza lilibadi, anawahimiza waja ala taanni fil umuri, mambo yao yote wayafanye kwa upole, wasikurupuke wakataka kila kitu kikamilike leo. Mungu anatutaka na kutuhimiza tuwe na sifa inayoitwa ataani, mambo yetu tuyafanye kwa upole na kwa busara. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anao uwezo ala khalqil kainati, juu ya kuviumba vyote vyenye kuwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu anaweza akaviumba vyote kwa mpweso wa jicho. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kutufahamisha kwamba mambo kuyafanya kwa upole, mambo kuyafanya kwa hikma ni jambo linalotakiwa, ndio akaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Na Mtume akaja akatusomesha akasema, ataani minallah, jambo lolote likifanywa kwa upole na busara, basi huo muongozo tunaupokea kutoka kwa Allah. Lakini wala ajalatu, kufanya mambo kwa kukurupuka, elewa mina shaitani, muongozo huo unatoka kwa sheitani. Kwa kuwa sisi ni akina baba, kwa maana hiyo sisi ni waume, hata ndani ya majumba yetu, bibi unaweza ukarudi mpaka wakati wa kufutari, futari haijaiva. Unaweza ukarudi nyumbani kitanda hakijatandikwa. Unaweza ukarudi nyumbani wakati wa kula chakula kikawa bado, ukauliza kidogo, mpaka saa hizi bado futari? Jawabu la kutoka upande wa pili likawa halikuridhisha kidogo. Kama ingekuwa rahisi, si ungekuja mapema ukakuna nasi? Unaambiwa maneno kama hayo. Sasa maneno kama hayo yasikupelekee wewe tena ukajaa tele upepo, ukaanza kujibizana naye, unanijibu mimi hivyo wewe, unaniambia mimi hivyo wewe, basi mimi subiri subiri, utanisumbua nini? Kama umeshindwa sinipe tu mzigo wangu niondoke. Ukaingia ndani ukachukua kalamu unaandika moja, anakwambia mimi nataka zote tatu. Na kwa kuwa wakati huo kibwengo yuko kichwani wewe na yeye kibwengo yuko kichwani, talaka zinakwisha hapo. Baadaye sasa mnawaangalia watoto wanane wako hapo, wote wanataka huduma ya baba na mama. Munaanza kutafuta mashehe, eti shehe, talaka tatu za pamoja vipi?
Kwani wewe mtu ukimpa 300,000 za pamoja inakuwa tabu kuzipokea? Unafanya uhuni usiokuwa na sababu hapo. Unafanya uhuni bure. Ushatoa tatu alafu unauliza talaka tatu za pamoja, unamuuliza nani? Sisi tunasema tunawafata masalafi, si ndio? Tunawafata masalafi sisi. Hivi Omar, Ibn Abbas, Uthman, Ali ibn Abi Talib na wengine katika maswahaba hawakuwa masalafi hao? Wakasema talaka tatu ukikurupuka ukazitoa zote zote tatu tayari. Hawa hawakuwa masalafi, uje kuwa salafi wewe leo? Bali khalafa min ba'dihim khalfun, wewe mkorofi sio salafi. Ushafahamu eh? Ni hivyo. Kwa hivyo tulia, jambo lolote lile, hata ukitaka kumuacha mke, muache mke akiwa yumo ndani ya nyumba yako, hata miezi miwili mitatu, uulize moyo wako, nikisha kutoa talaka kwa bibi huyu, kweli ninaweza kumsamehe nikimkuta kapakiwa katika kliki? Manake sharti za kliki mpaka umefahamu bwana. Wazungu bwana wanajua mambo. Naweza kuvumilia. Kama unaweza kuvumilia, toa talaka, lakini usikurupuke. Mtume anakwambia alajalatu mina shaitani wataani min Allah. Tumia busara, usiwe na pupa katika kila jambo. Kwa mtoto wako, hata kafanya ukorofi usimfukuze. Unapomfukuza ndo unazidi kwenda kumpeleka huko anakwenda kuyoyoma. Kaa naye, fanya busara, tumia hikma. Kama kuna ami yake mwite, kama kuna shangazi yake mwite, lakini wazungumze naye. Usikurupuke tu hapa nyumbani tena upaone kama mbinguni. Isiwe hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Uwezo wa kuziumba ile kun fakana anao, lakini kachukua muda huu kutufahamisha sisi viumbe wake kwamba mambo yaende kwa busara, mambo yaende kwa hikma. Ndiyo wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, ameziumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam, katika muda wa siku sita. Ay khalaqaha bimiqdari sittati ayyam min ayami dunya. Wa fihi alhathu lilibadi, wanahimizwa waja ala taanni fil umur, fa innal ilaha, kwani Allah tabaraka wa taala alqadir ala khalqi lkainati, mwenye uwezo wa kuviumba hivi vyenye kupatikanwa, bilamhil basari, kwa mpweso wa jicho tu, khalaqaha fi sittati ayyam, lakini ameziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala almai, wakati anaumba mbingu na ardhi, arshi yake ilikuwa katika maji. Kwa hivyo katika viumbe wa mwanzo kabisa ni arshi na maji. Wakati huu Allah anaumba mbingu na ardhi, arshi tayari ipo, maji tayari yapo. Na kwa maana hiyo ndiyo ile akida ya wale wanaozungumza kwamba Mwenyezi Mungu kakaa katika arshi. Hii akida ina mapungufu mengi. Wanawazuoni salafu saleh wanatuambia kana Allahu qabla kulli shay'in, Mungu alikuwapo kabla ya arshi, kabla ya mbingu, kabla ya chochote. Wa huwa alana, na yeye Mwenyezi Mungu hivi sasa yuko kama alivyokuwa kabla ya kitu chochote. Mungu hategemei mahala popote, wala Mungu hana sifa ya intiqal, kugura, atoke hapa ende kule, atoke kule aje hapa. Mungu hayuko hivyo, bali ilmu yake Mwenyezi Mungu imevienelea kila kitu. Yeye mwenyewe hakuna anayemfahamu isipokuwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu, ndiyo anayejifahamu. Tunakwenda pamoja. Wakana arshuhu ala almai, Imamu Zamakhshari anatuambia ma kana tahtahu khalqun, hapakuwapo chini yake kiumbe chochote. Wa fihi dalilun ala anna al-arsha wal maa kana makhluqaini qabla samawati wal ardi, vilikuwa vishaumbwa kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba mbingu akaumba ardhi? Kwa madhumuni haya, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anataka kuwaweka katika mgongo wa ardhi, anataka kuwaweka chini ya mbingu, alafu awape majukumu, aangalie ayyukum, ni yupi kati yenu ahsanu amala, atakayefanya amali kwa ikhlas. Katika Surati Al-Mulk Mwenyezi Mungu anasema maneno kama hayo, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata, ameumba umauti, ameumba uhai, liyabluwakum, kwa madhumuni Mungu anataka kuwatia katika majaribu, anataka kuwatia mitihani, awape mitihani. Ayyukum ahsanu amala, ni yupi kati yenu atakayefanya amali kwa ikhlas. Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, nani atakayefanya amali nyingi. Amali nyingi zisizokuwa na ikhlasi hazina maana yoyote. Sawa. Wa akhlisu niyya qabla al-amali, wanatuambia mabwana hivyo, itakase nia yako kwanza kabla ya amali yoyote unayotaka kufanya. Leo wewe ukitoa mfuko wa saruji mitano tu, basi BBC awepo, Deutsche Welle wawepo, Sauti ya Amerika nayo ipatikane, ZBC ndio wenyeji, umefahamu, na kebo atafika. Kwa nini umewaalika wote hao? Eti unataka kutoa mifuko mitano ya saruji? Hii haitolewi kwa ajili ya Mungu. Una mipango ya mwaka 2020 na ngapi sijui. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu wanapigania kupata duniani, mifuko yake ya saruji imbebe, kaleta busati zulia msikitini limbebe, yani yeye anaiangalia dunia tu. Wama lahu fil akhirati min khalaq. Tunasema hivi, tunawataka wenzetu wakafaidike na kile wanachokitoa. Kwa hivyo tumeambiwa watoe kwa mkono wa kulia, wa kushoto usijue, ili wakapate thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kutoa na ma BBC na ma TBC na wanafilisika. Tayib, liyabluwakum, Mungu anataka kuwatia katika mitihani. Ayyukum ahsanu amala, nani atakayefanya amali kwa ikhlas. Ahsanu amala, amali nzuri iliyofanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Sawa? Hiyo ndiyo amali nzuri, hata ikiwa ndogo. Amali nzuri iliyofanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Funga kwa kutaka radhi za Mungu, simama qiyamul laili kwa kutaka radhi za Mungu, soma Qur'ani kwa kutaka radhi za Mungu, hudhuria katika madarasa kwa kutaka radhi za Mungu. Hivyo ndivyo utakavyofanikiwa mbele za Mwenyezi Mungu, si vingine. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ay khalaqahunna lihikmatin baligha liyakhtabirakum fayadhhara almuhsinu, ili apate kudhihiri yule mwenye kufanya mazuri, minal musii, wayujazikum hasba a'malikum, na Mungu awalipe kulingana na matendo yenu. Wala in qulta innakum mab'uthun min ba'di al-mauti la yaqulanna alladhina kafaru In hadha illa sihrun mubin. Anaambiwa Bwana Mtume, wala in qulta, wallahi kama utasema, innakum, hakika yenu nyinyi, mabuuthuna, baada ya kufa mutafufuliwa, min ba'di lmauti, baada ya kufa kwenu. La yaqulanna, wallahi watasema, alladhina kafaru, wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin. Suala la kufufuliwa waliokufa, huu ni uchawi wa waziwazi, si kweli kwamba mtu akifa atafufuliwa. Ay la yaqulunna alkuffar almunkiruna lilba'thi wannushur ma hadha alquran, haikuwa Qurani inayosema maneno haya illa sihrun wadihun makshufun, isipokuwa ni uchawi ulio waziwazi kabisa. Wala in akharna anhumul adhaba, na hawa makafiri Allah anazungumza makafiri, kama tutawacheleweshea wao adhabu, ila ummati maaduda, tukaingojeleza mpaka ule muda ambao wamestahiki waadhibiwe, adhabu ya Mungu ikachelewa, kwa kiburi chao watasema, la yakulunna, wallahi watasema kama kuna adhabu kweli, ma yahabisuhu, kitu gani basi kinachomzuia? Kwa nini atuletee hiyo adhabu? Kejeli hizo Kejeli na fedhuli. Mungu akiwacheleweshea adhabu makafiri, yawezekana wakaja wakatubia, Mungu akawasamehe yaliyopita. Wao wanaichukua nafasi hiyo kufanya jeuri kumfanyia Mwenyezi Mungu Wanasema kama ingelikuwa kweli hiyo adhabu ingelikuwa ishaletwa saa hizi. Wayad'u al-insan bisharri du'aahu, sawa Wa kana al-insanu ajula, anajiombea maangamizi na mabalaa kama vile anavyoomba mambo ya kheri maskini. Ama mwanadamu ana haraka. Kwa hivyo anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wala in akharna anhumul adhaba, wallahi kama tutawacheleweshea adhabu, ila ummatin maaduda, kufika katika muda miongoni mwa zama ambazo unahisabika, si muda mkubwa sana. La yakulunna, wao watasema, ma yahabisuhu, nini kinachomzuia Muhammad kutuletea hiyo adhabu? Wanasema maneno hayo istihzaan. Ala yauma yaatihim, anasema zindukeni, siku itakayowajilia adhabu, laisa masrufan anhum, haitaondoshwa tena. Iyo siku Mungu atakayoileta adhabu ya kuwaangamiza haitoondoshwa tena. Ai ala falyantabihu, na wazinduke, fa innahu yauma yaatihimul adhabu laisa madfuan anhum, hakuna kinga. Shafahamu eh? Sanitizer mnaita ile, na ile ya kuvaa mdomoni haizuii ile, kama Mungu ndiyo kashakusudia mambo yawe. Shafahamu, Mungu kaamua kuondosha yeye mwenyewe katika lugha ya mjini, kama kwamba alituonjesha tu, vipi mnaweza kuwa na kinga ya kusalimika na maradhi haya? Dunia nzima ikawa hakuna pa kukimbilia palipo salama. Wanaojidai kuijua dunia wakatwambia Waafrika mtakuwa hamwezi hata kuzikana. Kwa vipi mtakuwa mnakufa ovyo? Kwa sababu sisi ndio maskini huku, lakini alhamdulillahi fadhlullahi yutihi, tumedunda mpaka kesho bwana, hatujavaa nikabu wala Huyo ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tayib, wahaqa bihim, wakati huo itakuwa imewashukia Adhabu makanu bihi yastahziuna, ya yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanyia istihzai na kejeli. Ai nazala wa ahata bihim, itashuka na kuwazunguka jazau makanu bihi yastahziun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuuzungumza na kuuelezea udhaifu wa makafiri waliokuwa hawana shukurani na huwa hawana subra. Anasema wala in adhaqna al-insana, wallahi tukimuonjesha mwanadamu minna, kutokana na sisi, rahmatan, tukampa na yeye kidogo fupa. Mfahamu eh? Rahmatan, iyo taul ifradi, tukampa na yeye fupa moja, hajafika kule kunono kwenyewe, tukampa na yeye kidogo. Ay an'amna ala al-insani bi anwa'i ni'ami min as-sihhati, labda akapata amani ya siha nzuri, wal amni, labda akapata amani, warizqi, labda akawa riziki zake za wasaa, wa ghairiha, na aina nyingine minan ni'ami. Thumma nazaanaha minhu, kisha baada ya muda tukamtia mtihani kwa kumnyang'anya zile neema, maisha yake yakarudi tena katika hali ngumu kidogo. Hapo kati hapo kwanza katafunika huko, alafu Mungu na yeye akampa fupa hivi fulani, ushafahamu eh? Na Mungu yeye akitaka kukupa fupa anaweza akakuokota hata kama unaburuta madumu, umefahamu eh? Unaweza ukakuta mtu tu ukasimama mbele yako kanyoka, vipi mzee madumu, acha msinitanie bwana na kibaskeli chako, umefahamu? Yaani Mungu wewe acha tu aitwe hivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake anaweza akakuokota huko unaburuta madumu, lakini baada ya siku chache kidogo ukala vizuri na wewe, thumma nazaanaha minhu, kisha ile neema tuliyompa tukaamua tena kumnyang'anya. Anaitafuta kwa nguvu zote, anazika mbuzi waliokuwa hawajafa, anawashonea sanda apate kurudi pale pale. Kwani ulipokuja kuokotwa na madumu yako uliroga wapi? Uliroga wapi? Hujaroga, isipokuwa Mungu tu alikuzungushia mfereji ule wa tilkal ayyam nudawiluha baina nnasi, ikakupitia na wewe zamu yako ilipomaliza waachie wengine, unaroga nini? Tayib, basi Mwenyezi Mungu anasema nazaanaha minhu, tukiiondosha, innahu la yausun kafur. Kwanza anakata tamaa, alafu tena hapo ukafiri nje nje, anafanya yaliyokuwa hayakubaliki na sheria ili apate kurudi kule kule. La yausun kanut, hasemi alhamdulillah, Mungu alinijaalia nilikuwa huko akanivuta akanifikisha hapa, nimepata vibanda vyangu viwili na kila mwisho wa mwezi nakwenda kupata chochote, ushafahamu eh? Alhamdulillahi rabbil alamina, hapa ndio Mungu alipotaka nifike. Hasemi hivyo, anahangaika huku na kule. Innahu la yausun kafur, anakata tamaa. Na kukata tamaa si katika sifa za Muislamu, ni haramu kukata tamaa. Haramu kukata tamaa, mtu kukata tamaa kwamba mie sisamehewi tena madhambi yangu, kukata tamaa mie sitakufa katika dini, kukata tamaa mie sitapata kazi, kukata tamaa mie sitakubalika, hiyo haramu. Ni haramu kukata tamaa. Pambana, hujui siku yako aliyokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana kukata tamaa. Lakini innahu la yausun kafur wala in adhaqnahu naamaa, na kama tutamuonjesha tena neema baada dharraa, wala in adhaqnahu naamaa, alafu
Baada dharra.
Baada dharraa masatuhu, baada ya yale matatizo yaliyokuwa yamemkamata hapo kati, anatoka tena kwa kibri. La yakulanna, anasema dhahaba sayiatu anni, sasa niko vizuri, matatizo yashaniondokea, baibai umaskini. Furaha yake anakodi mabasi, anawapeleka watu Kiwengwa kwenda kujichana. Umefahamu? Anauaga umaskini. Ndivyo anavyosema, innal insana la yatgha. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu wallahi hupindukia mipaka, arraahu staghna, pale anapojiona kidogo maisha yametulia, basi hapo anaweza akawaona watu wengine wote hawana akili. Nyie wajinga, hamjui kuchuma, hamkusoma. We, kuna watu wana madigirii yameishia ukutani tu, wenyewe wako hapo jua kali wanauza dada njoo. Unafanya maskhara. Sio watu hawakusoma, wala wewe Mungu hakukupa kwa sababu umesoma. Mungu ameamua akupe tu, anakutihani. Na huyu mwingine mwenye gamba lake kapachika ukutani hapo, akipita analikuta, kamaliza Muhimbili huyu chuo kikuu, ushafahamu. Lakini kashaomba sehemu zote, wala hajasikilizwa. Mwisho kachoka, yuko hapo darajani, kashika vichupi, anauza dada 3,000, ana digirii huyo eti. Nilimsikia padiri mmoja, sijui askofu, nilimuona katika YouTube mikoa ya bara kule, anasema elimu hiyo ya kumsoma jongoo mpaka leo ana miguu 80. Ushafahamu? Haya, ukisha kumsoma jongoo na miguu 80 ushamaliza kidato cha sita. Ehe, faida yake kumsoma jongoo na miguu 80 nini? Hebu elezea uchumi unaopata kwa kumjua jongoo na miguu 80. Tayib, innahu la yausun kafur wala in adhaqnahu na'ama ba'da dharraa massatuhu la yaqulunna dhahaba sayiatu anni innahu, hakika ya mtu huyo, la farihun fakhur, anafurahi zile furaha za fakhari ambazo sio furaha za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo sifa ya mwanadamu ambaye hana imani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Hana anaposimama masikini anayumba tu. Tumalize darasa letu kwa leo. Illa alladhina sabaru, Mungu anawavua hao Illa alladhina sabaru, isipokuwa watu watakaokuwa na subra, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, waumini hao. Ai hadhihi adatul insan, tulioisoma ndiyo kawaida ya mwanadamu. Illa almu'minina, isipokuwa waumini, alladhina, ambao yasbiruna ala dharrai, wanasubiri juu ya madhara mbalimbali, wayafaluna alkhaira, wanafanya kheri, fi naamai, wakati wa neema, fahum fi halatai lmihna, wao katika hali zote za mitihani wa neema, muhsinuna, wao wanashikamana na mambo mazuri tu. Ndiyo Mtume anasema ajaban li amri lmumin, muumini mambo yake yanashangaza. In asabatuhu sarrau shakara, akipata mambo mazuri anashukuru, fakana khairan lahu, inakuwa kheri kwake. Wa in asabatuhu sharru, kama atafikwa na tatizo, swabara, anavumilia, fakana khairan lahu. Mtume akasema haya hayakusanyiki isipokuwa kwa mtu mwenye sifa ya imani. Ndo anafikia kiwango cha kushukuru wakati wote, cha kusubiri wakati wote. Kwa hivyo Allah anasema illa alladhina sabaru, isipokuwa watu waliosubiri, waamilu salihati, wakafanya matendo mazuri.
Anasema nini Mungu kuhusu hawa? Ulaika lahum maghfiratun, hawa watu wamethibitikiwa na msamaha wa Allah, wa ajrun kabir, na watu hawa wana malipo makubwa. Watu wenye kusubiri wana malipo makubwa. Allah anasema katika surati Tauba, wa'ada Allahu almu'minina, Mungu amewaahidi waumini wa kiume, walmu'minati, amewaahidi na waumini wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, watakwenda kuishi katika mabustani mazuri mazuri, chini yake inapita mito, khalidina fiha, makazi yao huko ni milele, wa masakina tayyibatan, watapata na makazi bora, makazi bora. Wa masakina tayyibatan, watapata makazi bora, fi jannati adin, katika pepo za ukazi wa milele, waridhwanu minallahi, na kule kupata radhi zinazotoka kwa Allah akbaru. Hilo ndiyo jambo kubwa zaidi, Mungu kuwa yuko radhi na sisi, eh? Dhalika huwa alfawzul adhim. Mafanikio ya mwanadamu ni haya ya kuishi na amri zake na kuwa na subra katika mitihani yake, ili siku ya siku ukaishi katika nyumba za peponi. Tunazungumza hapa kwamba kuna mabustani katika ile safari ya Isra na Miiraji ya Bwana Mtume. Safari ile ilimpeleka Bwana Mtume kukutana na viongozi mbalimbali katika viongozi waliomtangulia, kwa maana ya mitume, kuanzia uwingu wa kwanza Adam, wa pili akina Isa na Yahya, watatu Yusufu, wanne Idrisa, watano Harun, wa sita Musa, wa saba Ibrahim. Alipokutana na Ibrahim, wakati sasa anarejea Bwana Mtume, Ibrahimu anamwambia salim ala ummatika, salim minni ala ummatika, utolee salamu umati wako, salamu zinatoka kwangu. Yani sisi tunasalimiwa na Nabii Ibrahima, eh? Mtume ameambiwa atufikishie salamu hizo kutoka kwa Nabii Ibrahim. Akafahamisha Nabii Ibrahim, waambie ummati wako ardhi ya peponi mchanga wake ni mzuri sana, unaotesha kweli kweli, lakini hivi sasa huko peponi qianun, kuna majangwa, hakuna miti. Haya, vipi kuna miti? Anasema naam. Waghirasuha, vipando vya kupandwa peponi. Ukitaka upandiwe mparachichi, ukitaka upandiwe mtofaha, ukitaka upandiwe mwembe. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Neno hili kila utakavyokuwa unalisema unapandiwa hiyo miti ya peponi. Usiwe mvivu. Inawezekana insha Allah tukenda peponi, lakini kwa bahati mbaya ya wewe kuto kusema subhanallahi wa bihamdi, ukenda ukakuta mtu fahamu mmoja. Umefahamu eh? Kwa hivyo basi, kwa kuwa hizi salamu za Nabii Allahi Ibrahim zinafika kwetu, angalau mwezi huu wa Ramadhani tuchukue basi ahadi ya kwamba katika kila siku moja mimi nitasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, ili peponi kwako uwe umepanda miti 100. Tunachukua ahadi. Faman awfa bima ahada alaihi Allahu fasayutihi ajran, atakayetekeleza ahadi hiyo ya kupanda miti 100 peponi kuanzia leo mpaka Ramadhani ikimaliza, Mwenyezi Mungu atamlipa malipo makubwa sana. Insha Allah, kuanzia leo tukapande miti peponi, kwa sababu sie ndio wakazi wa peponi. Una wasiwasi eh? Wewe una wasiwasi? Usiwe na wasiwasi, wewe ni katika wakazi wa peponi. Katuita Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, sio sie.
Katuambia kutiba alaikumus siyamu, hatufungi. Sasa hivi tuko msikitini tumeswali swala la asiri, hatutekelezi amri zake. Yaliyobaki mapungufu Mungu atatusamehe. La taknatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kama ungali na wasiwasi, wewe baki peke yako, sie wengine wa peponi bwana, insha Allah. Umefahamu? Illa alladhina sabaru wa amilu salihati ulaika lahum maghfiratun, hao wamethibitikiwa na msamaha wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna min ashabil janna birahmatika ya arhamar rahimin, waghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana waghfir aba'ana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir jaddatina waghfir mashayikhana wa jami'al muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa taqabbal allahumma siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma wa taqabbal minna qiyamana, Allahumma wa taqabbal minna jami'a a'malina alkhairat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.